Salam. Salam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wa nusalli wa nusallimu ala sayyidina Muhammad al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi at-tayyibin at-tahirin wa anna ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kukutana na wazee wetu, ndugu zetu, watoto wetu wa mji Reading au Reading, sijui ni Reading. Reading kwa maana kusoma, sio? Sasa afadhali mkubali hapo kwamba ni wasomi nyinyi. Reading pengine itakuwa nyekundu. Red ikiwa nyingi reading. Nimefurahi kukutana na nyinyi. Inshallah Mwenyezi Mungu atukutamanishe kwa furaha na katika kila mazuri. Na nafikiri hawa watoto wangekaa mtu hapa akawa control. Hawa watoto hawa mama mtabu kwa control, wa control ni hawa watoto tu. Wanawake wangenyamaza kwenye matanga.
Girls, could you please keep quiet? Please keep quiet, girls. Our students over there. Could you please keep quiet and listen to the khutbah? Carry on.
Katika jambo ambalo kwamba kiyama, ambao kila muumini mwenye imani huwa hali yake siku zote yuwajiuliza, mimi niko na position gani kiyama? Ukimwona mtu hana hamu kujua position yake ya kiyama, hafai mtu kama huyo kuambiwa yeye ni clever, ni mwerevu, genius, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Mwerevu yule ambaye kwamba astahiki kuambiwa huyu ana akili kisawasawa, huyu hodari, huyu yuko active, huyu yuenda mbio. Dana nafsahu ay at'aba nafsahu, yuisumbua sana nafsi yake. Lakini kwa jambo gani? Leo tuko wengi tunajisumbua, lakini suala si kwa mimi najisumbua au sijisumbui. Najisumbua kwa nini? Kwa jambo gani? Kwa malengo gani? Dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Mbio zake zote yeye anafanya, mimi nipate nini kesho akhera? Kesho mimi nipate nini akhera? Leo tukijiuliza, kuna watu wanaosomesha watoto wao kwa munahitaji hizi, yani takhasusati tofauti tofauti, specialize tofauti tofauti. Lakini hebu tujiulize, hizi specialize, wewe kama mzazi utabenefit nini kesho akhera? Mtoto wako amekuwa lawyer, mtoto wako amekuwa jaji, mtoto wako amekuwa president. Si ndio kikubwa watu wakionacho ndio cheo kikubwa? Manake leo mtu aweza kuonekana president, kuonekana ndio oh, huyu top, pengine mzuka kama yeye hakuna, ni utaikun tu, yaani ni ile power na ile jeuri alionayo ndio imemfikisha pale. Lakini ikiwa ni kwa akili na uhodari wako tele wanaomshinda yeye. Lakini tukadirie, lazima tukubali kwamba cheo kikubwa, lakini usiseme mimi mtoto wangu nataka awe president. Sawa, Mungu amjalie awe, lakini Mimi suala nitakalo kukuwekea mbele ya macho yako, wewe utabenefit nini na huyu mtoto ikiwa kesho akhera, ikiwa huyu mtoto wako leo amekuwa president? Wewe utabenefit na nini kesho akhera huyu mtoto akiwa pilot? Hapo utapata free ticket au half price au, lakini jiulize suala kesho. Tumewasikia watoto hapa leo mashallah wakisoma walizokisoma, lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia hivi, mtoto yoyote atakayekijua kitabu cha Mwenyezi Mungu, yani wewe unapomsomesha mtoto wako mpaka akaijua Qur'ani, zawadi za utakazopewa wewe mzazi, yule mtoto siku ya Kiyama atakuja awavalishe taji wazazi wake wawili siku ya Kiyama, tena ala ruusil ashhad, mbele ya watu wote, ili watu waone wale wazazi ambao kwamba wao walikaa wakaangalia watoto wetu, tunataka future ya kesho akhera juu yetu sisi. Pengine leo watahesabika hawana future. Ah, mtoto wangu imamu aswalisha msikitini. Manake zingine mtu ona haya sasa kutokwambia bwana, watoto wangu hawa, huyu pilot, huyu lawyer, huyu sijui manager benki. Hana wewe watoto wako, huyu mwadhini, huyu imamu, huyu ndo ashika ufunguo za msikiti. Anaona haya,
Subhanallah.
anaona haya, anaona mpigwa tatu bila. Huku kuna lawyer, huku kuna pilot, huku kuna nini, manager wa benki, huku imamu, hata sauti anaitoa chini, imamu, na huyu mwadhini, na huyu shika ufunguo msikiti. Subhanallah. Lakini hebu njoo kwa tuiweke kwenye headline, imamu katika nini? Swala, ibada, ibada ya kumwabudu nani? Allah. Yule anaendesha mfano atakayekuwa yeye leo kuna mkutano kwenye State House, atakayekuendesha yule ambaye yeye ndio anaendesha mikutano ya rais, si ndio? Imamu anaendesha mikutano ya Allah. Wewe kwako unamuona kwamba ni mtu dhaifu, lakini ujue ikiwa wewe kuna mtu unamuona anaendesha mambo ya kidunia ukamwona adhimu, huyo anaendesha mambo ya akhera. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu katika Qur'ani alitangaza na akauliza question mark, mpaka leo huwezi kuipata jibu ikiwa wewe huwezi kuelewa Qur'ani. Waman ahsanu qawlan, waman ahsanu qawlan, ni nani ambaye kwamba ana neno zuri mimman daa ila Allah, kuliko yule anayelingania. Wa mufassirina takriban, lakini wengi wao wamesema maksudiwa ya hapa ni muadhini. Je, yuko anayesema neno zuri kuliko yule anayesema Allahu akbar, Allahu akbar? Anakuita ende ukafanya nini? Anakuita ende ukazungumza na nani? Anakuita ende sehemu gani? Pengine mtu atakuja akuite akwambia, bwana, leo kuna uwalishi umealikwa, sijui nyumba ya fulani ya faltani ya alani, lakini yuko anayeweza kuwa ana uwalishi mzuri kama anayekualika kukwambia twende ukazungumza na Mola wako. Hawa watoto hakuna mwenye kuwasimamia. Walimu wa hapa ima wapeni ruhusa ende zao. Waman ahsanu qawla. Angalia Mwenyezi Mungu anauliza, nani yuko anaweza kujibu kwamba fulani lakini bora. Mimi na wewe twaiamini Qur'ani, mimi na wewe twaisoma Qur'ani, lakini hakika ya kuisoma, hakika ya kuiamini, leo katika nadharia zetu, in our life, na katika kufikiria kwetu, in our thinking, je, twaona muadhini, imamu ni watu bora katika jamii? Je, tunatamani lao mtoto wangu siku moja naye apewe hata opportunity? Lao wewe ukaitwa tu siku moja ukaambiwa, boss, leo tunataka wewe uadhini, Miss Bilali. Ah? Unasema hivyo aswa tena ukaona kama mtu amekudharau, amekufanya wewe nani? Bilali. Lao ungejua kima cha Bilali.
Kwa ajili ya kuadhini. Tungetamani sote tuwe Bilali. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema hivi, lau ya'lamu nnasu, lau watu wote watajua ma fil adhan, thawabu zinaopatikana katika kuadhini, wa ma fi safi alawwal, thawabu zinaopatikana katika kusimama kwenye swala katika front line, safu ya kwanza. Leo tunapokwenda kwenye shughuli yoyote, kila mmoja anapenda awe kwenye kiti cha mbele. Kwa nini kwenye swala watu hawapiganii safu ya mbele? Kwa sababu hatujui. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, lau watu wangejua zile thawabu anayepata yule mwadhini akiadhini na zile thawabu anaopata yule anayeswali safu ya kwanza, thumma lam yajidu, kisha ikawa sasa ni tatizo kupata mpaka application, mpaka tupiganie. Thumma lam yajidu, kisha iwe haitowezekana kupatikana, illa an yastahimu, ila ni kwa kura. Lazima tufanye election leo. Nani kama leo huwezi kuwa mbunge mpaka upitie election, na watu wako tayari wanaspendi pesa kununua moto. Na Mtume sallallahu alayhi wa sallam alituambia, innakum satahrisuna ala al-imara, nyi mtapigania vyeo. Huyu ataka kuwa treasurer, huyu sijui ataka kuwa nini. Nani atakayekuwa mwadhini? Hakuna. Ila huyu atakuwa muhazina, huyu sijui atakuwa sijui taja hizo katika committee. Mimi alhamdulillah, Mungu amenijalia sijawahi kuingia kwenye committee, wala siniingize huko. Committee huwa kuna nani na nani? Nitajieni hamuzijui. Na nyinyi msema najui. Chairman, secretary, treasurer, Kila mmoja tunajua na naibu, tunajua zile basic tu, chairman, treasurer, secretary na nani, basi watu watatu tu. Kumbe hizo zote zipigwa na watu vyeo vitatu tu. Sasa hivi watu pigania bwana, kila mmoja akataka awe yeye. Lakini angalia Mtume swalla sallam asema adhani, kuadhini na kuswali safu ya kwanza, lao ingekuwa watu wanataka wangejua zile thawabu inayopatikana, ikawa haitoweza kupatikana mpaka kwa vote. Kungekuwa kuna election kila siku msikitini. Kuna nini bwana? Watu kila mmoja atakuadhini yeye. Lakini lao mtu kila mmoja akija kumeadhiniwa bado, ukimwambia adhini wewe, njoo wewe adhini, mimi sijisikii. Kama kuna pesa hizi zatafutiwa mwenyewe, utamwambia chukua wewe, mimi sijisikii kutukua. Lakini hatujui ile thawabu inayopatikana katika adhani. Sasa leo watoto hapa mashallah, tukiingia ndo walotuadhinia. Mwenyezi Mungu amzidishie yule mtoto aloadhini. Yuko hapa? Yuko? Au kaadhini akashaenda zake nyumbani? Ha? Ni wewe? Mungu akubariki. Na watoto nimesikia raha kila wakiadhini na wenzake wanapokea. Mungu awabarikie walimu wao na wazazi wao. Jambo la kufurahisha sana. Naweza kusema poleni wengine katika UK nimetembea, lakini jambo hili la hapa limenifurahisha sana sana na sana. Watoto kuwafundisha mambo kama haya, haya ndiyo mambo. Pengine utaona hayana future katika ulimwengu, lakini ungekuwa na akili ya kutazama mbele, yana future kesho akhera. Wale waliopata future ya hapa wakakosa future huko, wallahi leo watamani wangekuwa na watoto angalau leo asema Allahu Akbar, watoto asema, waambia watu istawu lisala wa'tadilu wataqarabu. Haimaanishi usiwe na kazi, haimaanishi usiwe mkubwa wa benki, usiwe rais, lakini jua wewe wathamini nini, jua wewe katika moyo wako wapenda kitu gani. Tatizo kuna mtu miskini ni maskini na hamu yake yeye ataka athamini dunia na kuipata, hana option yoyote, wala hakuna possibility ya wewe kuweza kuipata hiyo dunia, na hamu yake ni dunia tu. Na kuna watu wana dunia yote, lakini hata hawajali na ile dunia, hamu yao wao ni wapi? Ni akhira. Vipi yeye atamridhisha Mwenyezi Mungu? Vipi atakuwa karibu na Mwenyezi Mungu? Vipi atamtumikia Mwenyezi Mungu? Vipi ataiinua dini ya Mwenyezi Mungu? Hiyo ndo fikra yake. Haimaanishi kuwa tajiri ni tatizo, haimaanishi kuwa tajiri ni kitu kibaya. La, kuwa wewe hamu yako uwe ni dunia ndio baya.
Na ndio ukaona dua nzuri umeambiwa umuombe Mwenyezi Mungu, e Mola, ijalie dunia iwe mikononi, wala usiijalie dunia iwe moyoni. Dunia kuwa moyoni ni mbaya, ni mfano wa chombo, jahazi au meli. Meli kuwa juu ya maji si tatizo, lakini maji kuingia ndani ya meli mtihani hapo. Dunia ikiwa nje si tatizo, lakini dunia ikiwa ndani ni mfano wa maji yakiingia ndani ya chombo. Kile chombo kikiwa kwenye maji chaelea, lakini maji yakiingia kwenye chombo khalas, na wewe lazima utazama. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Nabii Allah Musa, wama tilka biyaminika ya Musa, akamwambia hii ni fimbo. Sayyidi Abdul Qadir Jailani asema Mwenyezi Mungu pale ametaka kumwambia Musa, Musa, hiyo ni dunia, hiyo fimbo ndio dunia. Dunia ukiishika huwezi kunufaika nayo, lakini ukiitupa ndio utaona manufaa yake. Akamwambia alqiha, alipoitupa. Sasa dunia ukiitupa utanufaika nayo. Wengine wakatwambia dunia ni mfano wa kivuli. Mnahitaji kivuli? Shadow. Huwezi kukifuata, lakini ukikiacha wewe ukaenda zako chenyewe kitakufuata. Ile shadow kile, wewe mwambie subiri naja. Kila ukienda yeye huenda. Mwambie bwana, mimi sikutaki, usinifuate, wewe nenda zako, anakufuata. Sasa si ubaya kuwa na dunia, lakini ni ubaya wewe uwe ndani ya dunia, itakumiza, hutoiweza. Sasa hawa watoto tujue tutawafundisha kitu gani. Kitu cha kwanza ni kumjua Mola wao, muhimu jamani. Wallahi, yule ambaye kwamba atakuwa amezaa watoto, watoto wale wamekuwa hawakupata kujua Mola wao ni nani, na kumjua Mola manake kwa kumpenda. Waadhimishe swala. Mtoto akisikia sasa ni wakati wa swala, hana haja ya kuulizwa umeswali. Ukitaka kujua mtoto wa swali hiyo ni yule anayekwambia daddy, I'm going to pray. Lakini we mtoto umwambie haya twende msikitini, okay dad, nenda mimi naja, bado huyo hajapenda swala. Rabbi ja'alni muqima wa min dhurriyyati, nijalie mimi ni mwenye kusimamisha swala, wa min dhurriyyati, na katika kizazi changu. Na ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambiaje, muru auladakum bisalati wa hum abnai sab'i, waamrisheni watoto waswali. Huwezi kumwamrisha mtu kitu ikiwa hujamfundisha kile kitu. Huwezi kumwamrisha mtu kitu kilogic. Ninapokwambia bwana tembea, lazima utembee hivi, ni lazima mwanzo niwe nimekufundisha namna ya kutembea hivyo. Haiwezekani mwalimu aje darasani aseme leo nataka kila mmoja, lazima kila mmoja hapa apepete au kila mmoja anifungulie windows afanye kadhaa, bila kuwa yeye aliweza kuwafundisha wale watoto. Mwanzo lazima uwafundishe, kisha ndio uweze kuwafanya nini? Kuwalazimisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia tuwaamrishe wakiwa ni miaka 7, maana yake tuwafundishe wakiwa less than 7 years. Lakini tuulize sisi, tunafundisha watoto wetu haswa swala? Wanakuwa vipi wakati wa kuwafundisha swala? Na cha msingi, je, waweza kumfundisha mtu kitu wewe hujui? Mzee wangu, unajua kompyuta? Unajua kompyuta mzee? Sana. Kwa ufupi sema sijui. Utaweza kufundisha mtoto wako? Huwezi kumfundisha mtu kitu ikiwa wewe hukijui. Sasa swala, si tumeambiwa tuwafundishe watoto wetu. Je, sisi twajua kuswali? Sijasema nyinyi, sisi.
Swaleni Mtume.
Waarabu wana msemo wasema faqidu shay'i la yu'ti. Ikiwa wewe huna huwezi kupeana. Shati mwanzo wewe una nini? Unacho ndio uweze kupeana. Sasa je, mimi haswa sisemi hatujui kuswali kwa maana hakuna ajua, twajua kuiswali swala itakiwavyo. Leo hapa kila mmoja anajua huruhusiwi kupewa leseni mpaka ya driving mpaka ufaulu practical na theory. Je, sisi twaweza kupewa thawabu na tumejifundisha kwa nani?
Kwa kukopi, kumwona mtu amesimama, anafunga hivi, anaweka hivi, ehe. Lakini anasema nini? Anaswali na moyo gani? Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja alimwona mtu yoswali mara na mara, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema lau khasha'a qalbu hadha la sakanat jawarihu, lau moyo wake ungekuwa concentration yake iko ndani, hangekuwa saa zote anajikuna kuna. Huyu aswali tu, lakini akili concentration yake iko mbali, hako kwenye swala. We kitu kidogo tayari sashtuka uko ndani ya swala. Watu walikuwa wanaswali kama Said Muhammad al-Junaidi sahibu Taifa wa kutoka Iraq, alikuwa yoswali msikitini. Kule msikitini kulikuwa kuna ustuana. Ustuana ni pila ile nguzo ikaanguka, watu wakala kona. Unajua kwanza hizi mambo yaanze ya kulepua lepua. Siku moja pale Mombasa kwetu ilipita gari nje, watu wako msikitini, ikakanyaga tupa mineral water. Unajua zile chupa za mineral water si kama hizi zenu, hizi zenu nga kifiniko ni hizi, ile zetu zile za sasa ikifungwa ile gari ikikanyaga inalipuka vibaya. Sasa ile pwa, imamu amebakia peke yake. Watu wakaona kitu kimeshalia huko. Yaani mtu anaswali lakini huku mashikio anasikilizia nje. Yule bwana ameswali, nguzo ikaanguka, watu wakawa wanahamu, vipi she imamu vipi huko? Wakaja wakamkuta bado huko kwenye sida, akainuka akakata iatu, akipiga aona vumbi, auliza kuna nini? Ambia hukusikia mshindo wa nguzo? Akasema sijasikia chochote. Ulikuwa wapi? Akasema nilikuwa na Mola wangu. Sijasema na situfikieni huko, lakini nakupa mfano ambao kwamba twaweza kufikia. Si mtume huyu, ni mja tu concert. Mimi na wewe twaweza kufikia katika jambo jingine, sio swala. Unaweza kaa ukaangalia mechi, maana siku hizi ndo maradhi yalioingia mpira, na tena ikawa mumefungwa sasa, mnaona mnakomboa, na tena simu yako ikalia, kengele ikalia, pengine na mke wako akakusimamia nyuma anakuita fulani fulani, mpaka taratibu bwana, utaua wewe. Kwani wewe uko wapi wewe? Mashikio yamezibwa, akili yako yote iko kwenye TV pale. Pengine nakumwona na mtu atamani kufunga yeye au yani amekosa fahamu, lakini kwenye swala hatukosi fahamu. Ukamwona mtu ameswali, huyu pita huku, huyu pita huku, hata hajui what is going on. Sasa tuwafundishe wale watoto wampende Mwenyezi Mungu kwa kuipenda ibada, kitu cha kwanza. Pili, kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhimu watoto wetu jamanini, wafundishwe kumjua Mtume. Hili ni jambo mmelinotice huku. Unaweza kukutana na mtoto ukamwambia waitwa nani wewe? Akakwambia mimi ni Muhammad. Ukamuuliza kwa nini ukaitwa Muhammad? Akakwambia my grandpa, yani jina la babu yangu ni Muhammad. Unasemaje kizungu? My grandfather his name. Basi yeye anajua babu yake anaitwa Muhammad na yeye ameitwa, lakini kwa nini uitwe Muhammad hajui. Who's Muhammad hajui. Masikitiko, masikitiko. Ikiwa kuna walimu hapa na wahusia sana watoto tuwafundisheni hasa basic. Mtume sallallahu alaihi wasallam jina lake, amezaliwa wapi, amelelewa wapi, akitumilizwa miaka mingapi, aligura mwaka wangapi, alioa mke wa kwanza nani, wake zake walikuwa ni wangapi, watoto wake. Mtu hawezi kutofautisha. Nyumba hiyo hiyo kuna na mtoto mwingine anaitwa Fatima, nikimuuliza asema grandma anaitwa Fatima, lakini unamjua Fatima ni mtu gani? Hata ikiwa mtu hawezi kumjua Sayyidatuna Fatima, kweli atajua tarehe, atamjua Umm Kulthum, atamjua Ruqayya, atamjua Zainab, hamjui Fatima ambaye ni maarufu katika watoto za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa mtu hamjui Sayyidatuna Khadija, kweli atakwenda kumjua Hafsa na wengineo? Yani mamake Mtume sallallahu alaihi wasallam, babake Mtume, Nana Amina, Abdullah, at least hawajue hawa mitume mitano au mitume ile 25 ilitajwa katika Qur'ani, at least hawajue tu sera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alafu Qur'ani. Ndugu zangu, wallahi watoto wetu ikiwa waijua Qur'ani, hiyo ndio future yetu hapa na kesho akhera. Hakuna mtoto tumeahidiwa kwamba kesho Mtoto atawatafuta wazazi, ila ule mtoto aliohifadhisha Qur'ani peke yake atawatafuta wazazi wake. Lakini mtoto mwingine yoyote, Mungu atuambia yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa sahibatihi wa banihi, na watoto. Lakini watoto waliohifadhi Qur'ani wao watakuwa wakiwatafuta wazazi. Babangu uko wapi? Mamangu uko wapi? Ba, ma, au vile akuita kwa dad, mam. Kama ni Kihindi akuite Kihindi, kama ni Kiswahili akuite Kiswahili, baba, mama, au baba, mama. Kama ni Kizungu sasa tena wengine dad au father, au kuna lingine ha? Mam. Kwa nini akutafute? Ulimpa Qur'ani. Wewe umempa tu ile Qur'ani, yeye anakutafuta. Kwa hiyo Allah Allah, wazazi tuwasimamie watoto wetu, hasa miji kama hii, kuisikia Qur'ani ni shida. Ngaa kule kwetu mashallah, mara kuna jambo hili Qur'ani, kuna jambo hili Qur'ani, mara msikitini kuna harusi utasikia Qur'ani. Hapa Qur'ani huisikii, akitoka madrasa pengine ndio basi. Ingawa ziko nyumba, mimi nimeenda juzi nyumba, mashallah, tumeswali magharibi, mwenye nyumba na watoto wake, tukakaa baada ya magharibi wakasoma adhkari za weita wewe adhkarul masaa, sisi huita ratibul hadadi, wakasoma. Ndio ada yao. Ana watoto wake kila asubuhi baada ya swala alfajiri watakaa wasome adhkaru sabah, baada ya magharibi na isha watasoma adhkarul masaa, kisha kila mmoja asome hata peji moja tu ya Qur'an, peji moja tu basi, basi soma, funga, nenda kalale au nenda kale, fanya shughuli yako. Lakini ashasoma at least kwa siku, hakosi yeye kuyaangalia maneno ya nani? Allah. Yake kuna watu hawakosi kuangalia WhatsApp, kwa nini wasikose kuangalia Qur'an? Basi one page basi, mwambie sitaki zaidi, nataka peji moja tu, soma hii peji moja tu, itakuchukulia time madakika mangapi? Lakini atasoma vipi na wewe hajakuona? Wewe ukija nyumbani utaulizia nipe hiyo gazeti, ataka gazeti hili na tena, na magazeti ameyapanga mashallah, la kwanza, la pili, la tatu, taangalia, hebu angalau akikuona umeingia, nipe msahafu, umeshika msahafu, sadaqallahu alazim. Na yeye angalau ataona kumbe yatakiwa ukiingia nyumbani kitu cha kwanza ufanye upambane na nini? Na Qur'an. Usome Qur'an. Nimalizie hapa. Ndugu yangu, ndugu zangu, muna challenges nyingi katika kulea. Umeona watoto hawa watoto, ikiwa hamtokuwa hamuna communication na wao, simaanishi communication kumpigia simu, kukaa at least kwa wiki twice at least, sio kula pamoja. Kula ni tofauti na kukaa ni tofauti. Minutes. Jieleze, mwate akueleze, yategemea wewe uhodari wako. Niambia kuanzia juzi vipi mambo yaendeleaje? Umepata habari kwa mimi nimepata kadhaa kadhaa kadhaa, ili na yeye mtoto wako akueleze. Utakuja tamani baadaye mtoto wako akae na wewe ukiwa mzee, sababu wewe hukukaa na yeye akiwa yeye mdogo, na yeye atakuwa hana time wewe ukiwa mzee. Atakujulia kama vile ulivyokujulia. Ujambo mzima, kila kitu, you need anything, okay, good night. Na yeye atakwambia hivyo hivyo, dad, ujambo mzima, you need anything? Ah, mwanangu natamani ukae na mimi tu. No, I'm busy. Ulikuwa busy na yeye, atakuwa busy kwako. Kama atadinu tit for tat. Kaa na wao, kaeni na wao watoto wenu. Wazazi wasokaa na watoto wao, mtakuja juta. Mimi hushangaa, mimi sikubali kuwa mtoto atakuwa, yani mimi mtoto wangu aniambie mimi awe ni rafiki ya mke wangu, yani mama yake kushinda mimi. Simlaumu mtoto, najilaumu mimi. How come? Au mke wangu anaambia mimi hawa watoto wakupenda wewe kunishinda mimi, namwambia no, Mtoto hawezi yani hakuna tabia ya mtoto ampende baba zaidi au ampende mama zaidi. Tabia ya mtoto atakayekuwa concentrate zaidi na yeye, yeye ndo atakuwa alikushinda au ulimshinda. Nani alikipeana time zaidi? Jaribu sema, lakini unajua mamake 24 yuko na yeye, na wewe kuweko nyumbani, mimi nataka 5 minutes only, lakini hakikisha ile 5 minutes only umempa yeye. Kaa na yeye. Time ya mtoto, sitaki simu, sitaki TV, afao nafe kwenye TV. Kwani wewe ukiangalia TV ndio utabadilisha nini? Kutabadilika nini ukikosa news? Wallahi ukikosa nafasi ya kukaa na mtoto wako utajibadilishia katika maisha yako. Tumeona wengi sasa wanalalamika. Tatizo walikuwa hawana time ya kukaa na watoto wao. Na sikwambii kukaa hivi kwamba njoo tuangalie TV, njoo tule. No, hakuna lolote, ni wewe na yeye, akuzungumzie au mzungumzie. Naona time zimeenda sana, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Hala hala watoto, hala hala watoto. Mwenyezi Mungu atusuluhishe sisi, awasuluhishe na watoto, atupe mazuri sisi, awape mazuri na watoto wetu. Allahumma ij'alna hadina muhtadin ghaira dallina wala mudillin harban li'adaik silman liawliyaik nuhibbu bihubbika an-nas wa nuadi bi'adawatika man khalafaka min amrik. Allahumma hadha ad-du'a wa minka al-ijaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Inshallah tumwombeni Mwenyezi Mungu wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu awatatulie dhiki zao. Wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna deni la mtu, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum.